Unasema yu hai Yesu. Yesu yu hai. Inatoka katika kitabu cha Luka 24 mstari wa kwanza mpaka 12, tusome hapo.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari.
Yes.
Wakalikuta lile jiwe limevilingishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama. Walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake, wakaondoka kaburini, wakarudi wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote. Nao ni Mariamu Magdalene na Yohana na Mariamu mamaye Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao. Hao waliambiwa mitume habari ya mambo hayo. Maneno yao yakaonekana kuwa kama upuuzi kwao, wala hawakuyasadiki. Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hata kaburini, akainama akachungulia ndani, akaviona vile vitambaa vya sanda tu, akaenda zake akayastaajabia yaliyotukia.
Amen. Baba, katika jina la Yesu, bariki neno hili katika siku ya leo ya Pasaka. Naomba yakaweke muhuri kwenye moyo wa mtu anayesikiliza katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Sema tena amen. Tumesoma kitabu cha Luka. Huyu Luka alikuwa ni daktari na aliandika hiki kitabu akimwandika Yesu kama mwanadamu. Utaona katika kitabu unachosoma hiki cha Luka, mara nyingi sana ametumia mwana wa Adamu. Hajatumia Mesaya wala nini, ametumia mwana wa Adamu, mwana wa Adamu. Mara nyingi maneno haya yanajirudia katika kitabu chake. Lakini kitabu hiki ambacho tumesoma, tumesema yu hai Yesu. Tunajua Yesu miaka iliyopita, miaka 2000 iliyopita alikuja hapa duniani kwa mwanamwali Mariamu, na lengo lake kuja ni kumuokoa mwanadamu ambaye tayari alishatoka kwenye mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu walikabidhiwa kutunza bustani ya Edeni hapo awali, kutunza wakashindwa, wakaribuniwa na shetani. Shetani akawadanganya. Ndipo tunaona maisha yake ya Yesu aliyokuwa anaishi hapa duniani. Lakini katika maisha yake yote aliyokuwa anaishi, alikuwa anajiita yeye ni mwana wa Adamu. Ana majina mengi ambayo amejiita. Anajiita yeye ni Kristo, yeye ni Mungu, anataka kuokoa watu wote, watu na dhambi zao. Sasa siku ya Ijumaa kama ile ya juzi akawekwa msalabani. Lakini siku ya leo kama vile ambavyo juma lilivyopambazuka, siku ya leo, siku ya kwanza ya juma palipopambazuka, kama desturi zao, wanawake wakaenda kuupaka mafuta mwili wa Yesu. Tunaanza kuona wanawake walio mstari wa mbele kwenye mambo ya kuzikazika, wanaenda kuupaka mwili wa Yesu. Tunaona sasa mwanamke ndio mtu wa kwanza kuleta habari duniani ya kwamba sisi tumetokewa na malaika na Yesu hayumo tena. Wanawake, jipigie makofi, haleluya.
Dhambi. Na yeye akajikomboa, akaleta tena habari njema ya Yesu Kristo ya kwamba kafufuka. Anawaambia wanafunzi 11 wakawaambia. Lakini hao kina mama wakati wanaenda, inawezekana wakati wanaenda wanaongea, unajua Yesu Bwana wa ajabu, wanapiga story kwa sababu Mariamu Magdalena wanapiga story, wanaenda. Walipofika pale wakaingia kwenye lile kaburi, wakakuta hakuna kitu chochote. Biblia inasema wakafadhaika moyoni mwao. Kwa nini wamefadhaika? Kwa sababu hayupo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza ukapitia changamoto, watu wakaja kwenye mazingira yale ya zamani, wakakuta umejenga, watashangaa, watasema hii hapa tena ameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Waliposhikwa na hofu, malaika wawili wakawatokea. Kwa nini kumtafuta mtu aliye hai? Akasema, kumbukeni alivyosema. Watu wengi waliookoka huwa wanasahau ahadi za Mungu alizowaahidia. Huwa wanasahau wanapopitia changamoto kadha wa kadha. Mungu amesema nini juu ya maisha yako wewe? Mungu amekuahidia nini juu ya maisha yako? Inawezekana unaumwa, umesahau ahadi ya Bwana. Mungu anasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Hiyo ni ahadi ambayo Bwana amekupa. Inawezekana uchumi wako ni mbaya, lakini neno la Mungu limesemaje? Unasahau. Maana neno la Mungu linasema atakubariki utokapo na uingiapo. Maana yake unapoenda kazini unamwambia Mungu nashukuru kwa sababu umenibariki kule niendako. Na unapofika nyumbani, asante kwa sababu Bwana umenibariki, nakushukuru. Lakini watu wengi wanasahau. Hivyo hivyo watu wengi wanasahau Mungu amesema atabariki kazi ya mikono ya. Unashangaa chuma ulete. Mrokole unaibiwa na chuma ulete, anakuzidi kete. Ni aibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposahau, hawa watu walisahau yale maneno ya Yesu aliyosema ya kwamba siku ya tatu nitafufuka. Malaika wanawakumbusha. Na sisi tunaye Roho Mtakatifu. Unapopitia changamoto kadha wa kadha, malaika anakukumbusha, anakuambia Bwana. Kwa hiyo baada ya kutoka pale, wakawafuata wanafunzi 11 wawaambie habari za Yesu. Yesu amefufuka. Biblia inasema hawakuamini. Mwambie jirani yako hawakuamini. Tunaanza kuona mwanaume ni mgumu sana kuamini. Wanaume wengi hawaaminigi, lakini kina mama wengi wanaamini mapema. Sifa ya kuamini ni wanawake wanaamini. Walivyoambiwa Mariamu na Magdalena wakaamini Yesu amefufuka, hawakumuona. Habari wamepewa wapi? Na malaika. Sasa hawa kina mama wanawaambia wale wanaume 11 hawakuamini, waliona ni utani. Lakini mmoja akakimbia, Petro. Mwanaume anaamini mpaka aone, akiona ndio anaamini. Lakini mama, ndio maana unashangaa hata nyumba haijajengwa, anayeanza kuingia kwenye nyumba hiyo ni nani wapendwa? Kwa nini mwanamke? Yaani yeye anaamini tutajengaga humo humo tu. Kuna manyoka, tutajenga humo humo, twende tu. Alivyo, kwa sababu mwanaume ana aibu. Mapazia yenyewe ya vitambaa Ya kanga. Mwanamke hana shida. Haleluya. Kwa sababu gani? Anaamini mapema. Ukiona kabisa wewe ni mwanamke unaishi na umerizika, hauna imani, hauamini. Lazima uamini. Kwa sababu gani? Mwanaume paka afanyeje? Aone. Mwanamke aone, akikuamini ameamini. Ndio maana leo kwa nini tuna wanawake wengi kanisani? Kwa sababu gani? Wepesi kuamini, hawana shida. Mchungaji, na matatizo mengi, haina shida, niombe. Yeye anamwamini kila mmoja, hana shida. Lakini mwanaume mpaka aje kanisani. Na wanapokuja kanisani, nyie kina mama ambapo unakuta mume wako anazali hapa, muheshimu kwa sababu ameona, ameamini. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Hawaamini sio rahisi. Petro akakimbia akachungulia, ndio akasema, kweli Bwana, Yesu hayumo, Yesu hayumo Bwana, Yesu hayumo. Lakini nasema nini? Yesu yu hai, ametangulia Galilaya. Sasa anapofufuka Yesu, mambo matatu ambayo Yesu anayafanya anapofufuka. Kuna mambo matatu ambapo tunayapata Yesu anapofufuka. Hivi Yesu amefufuka tu kwa ajili gani? Hivi Yesu afufuke fufuke tu hivi? Hapana. Kuna vitu tunavipata. Vipo vingi, lakini nataka nikuambie hivi vitatu ya kwamba tunapata. Kitu cha kwanza, anakupa ushindi. Anakupa ushindi. Tumepata ushindi alipofufuka Yesu. Alipofufuka tumepata ushindi kwenye kazi zetu. Alipofufuka Yesu tumepata ukombozi kwenye biashara zetu. Kwa hiyo ushindi umeimarika. Chochote kile, ile kazi ambayo aliyokuwa anaifanya Yesu na wewe unaifanya sasa. Yaani ule ushindi yoyote, Biblia inasema katika Mathayo 16:18, tusome hapo. Mathayo 16. Kwa kazi anayozifanya Yesu na sisi tunazifanya, alizokuwa anazifanya. Tusome hapo. 16:18. Mathayo. Aliyepata
16.
18. Inasemaje?
Mathayo 16:18 anasema, nami nitakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala mlango wa kuzimu haitalishinda.
19.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Sasa Mungu Yesu Kristo anapofufuka anakupa ushindi. Kazi ambazo alizokuwa anazifanya yeye, ametoa mamlaka hayo kwa Wakristo, amewapa kwa wanafunzi wake, na wewe ni mwanafunzi. Anasema lolote utakalolifunga duniani na mbinguni itakuwa limefanyaje? Limefungwa. Yaani chochote utakachokisema hapa duniani ukajielewa. Unajua tatizo ni kuelewa. Ukasema kabisa, ukasimama kwenye biashara yako. Siku moja akili ukajitoa, ukasimama ile asubuhi. Ukasema hivi hivi nani ananiwangiaga hapa? Mungu, mwisho leo kama kuna mchawi anakujaga hapa na akija nataka nimuone hapa asimame. Kwa jina la Yesu, amen. Unaamini, unaondoka. Inafanyika. Sio katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, sio wa mwili tu. Tatizo sasa off. Wewe mwenyewe unao uwezo wa kutoa mapepo, sio mwingine tena, sio mchungaji tena, sio mtume tena. Mungu amekupa funguo. Wewe cha kusema kitu chochote.
Wakati mwingine una kichomi kinakusumbua, kuna shingo imegoma. Chukua mkono wako jibandike, sema katika jina la Yesu, wewe kichomi, rudi ulikotoka kwa jina la Yesu. Amen. Imeisha hiyo, imeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Unajishika mwenyewe, unajiombea kwa muda mrefu. Siku moja mama mmoja akawa amemuelewa Yesu. Mwanaye alikuwa anaumwa. Tukasema, mama, kwa nini mtoto wako anasumbua kila usiku? Asema, wewe sikiliza, siku analia. Siku anapolia usiku kabisa, usiku wa manane analia. Usijali. Wewe mshike. Mwambie, Mungu, naomba ugonjwa huu wa huyu mtoto uje kwenye mwili wangu saa hii ili nijue huyu mtoto anaumwa nini. Akaomba, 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 akaomba. Baadaye ule ugonjwa ukaja kwa mama. Akasema, aha, kumbe mwanangu unaumwa mgongo. Akaanza kuomba mgongo, akafunguliwa. Haleluya, pigia Yesu makofi. Wewe haujui ugonjwa wa mwanao. Haujui ni tatizo gani. Wewe mwambie uje kwangu. Utaona unakuja. Hey, hapo sasa utashangaa kama wewe mwenyewe hauwezi. Kwa sababu gani? Unayo mamlaka. Wameenda hospitalini haujui ugonjwa. Hivi Mungu, naumwa ugonjwa gani mimi? Unajaribu mamlaka ya Mungu. Unaamini yale mamlaka. Unasema Mungu, haiwezekani. Hiki kichwa kinachonisumbua kuanzia leo unakiombea kwa muda mrefu. Utashangaa kinaosha. Hayo ndio mamlaka ambayo Mungu ametupa kwenye mikono hiyo. Yaani mikono yako hii, hebu iangalie mikono yako. Iangalie. Mwambie mikono yangu hii ni ya ajabu. Yaani wewe mwenyewe unashangaa, lakini kwa sababu hatujui hayo mamlaka, tunataka vitu vingine ambavyo havistahili. Yaani unafika kwenye biashara, unasema lolote nitakalolifungulia hapa, kumbe na mbinguni limefungulia. Unashika biashara yako. Baba, katika jina la Yesu, asante, biashara yangu imeisha, imetiki. Yoyote atakayeona hapa, hey, kuwe na mvuto. Sitaki wa kuniulizia ulizia na kunichafulia nguo. Haleluya. Maana kuna watu wanashika paka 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 wanachafua nguo za watu. Nasema sitaki. Kwa imani. Kuna mtu anashika mboga mboga paka zinakosa ladha. Mwambie mwisho leo Bwana Yesu, hilo pepo lirudi huko huko. Yaani mtu anachagua maembe, analibonyeza, anabonyeza la pili, anabonyeza la tatu, anabonyeza la nne, alafu anunui, anaondoka. Ha! Sasa kabonyeza huyo, kabonyeza wa pili, kabonyeza wa tatu, kabonyeza wa nne, kabonyeza wa tano. Limekuwa embe. Limekuwa embe la juisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu ambaye aliye na imani anasema maembe yangu hayataguswa guswa tena, usinizoee. Haleluya. Unajua kuna watu kazi yao ni kugusagusa tu. Unamwambia hapana, biashara yangu sio kugusagusa. Kama pale Mama Roja kuna mtu anakuja anaulizia shuleni, hivi kufungua ni shilingi ngapi? Alafu anaulizia aji. Unasema Mungu sitaki. Yule mama unamwandika jina. Unasema huyu amefungulia. Huyu hii robo mwaka itakuwa mbaya. Huyu mama ameuliza na ajaja. Kuanzia leo sitaki watu wa namna hiyo Bwana Yesu. Na wasinizoee. Anayekuja kuulizia na aamie. Umesimama kama mjinga, kama crazy. Hivi unamwonaje mtu ambaye anaenda njia panda pale usiku kuoga? Anaangalia kushoto, anaangalia kulia, uko wapo, uko hawapo, anaoga. Akimaliza huyo ameondoka. Ana ujasiri, anaamini anachokifanya. Kwa nini wewe usiamini? Haleluya. Yaani kila siku ni wewe. Kila siku wewe hauuzi. Kila siku wewe biashara haiendi. Unasema hapana Yesu. Ofisini kwako naingia, watu wote wamenuna. Ukipita wewe tu wote wamenuna. Sasa hizi hawako. Naambia Bwana Yesu, kabla hujafika pale ofisini, hivi Bwana usimenipa mamlaka mimi. Safari hii nikipita hapo wote wanitabasamie, yani wacheke wote. Kwa mamlaka ulionipa kwa jina la Yesu, kuanzia leo Na wamiliki katika jina la Yesu. Amen. Ukifika pale utashangaa, hey, jamani mama umependeza. Hey, kawaida yangu. Mungu akubariki sana. Kwa sababu umewapika kwenye nini? Kwenye maombi. Watu wa zamani walikuwa wanajua, watu wa zamani walikuwa wanajua kudili na mambo. Kwa sababu gani? Wanamjua Mungu wao. Wewe kama ungekuwa Elia ungefanyaje? Elia anasema ajulikane Mungu wangu. Majira jioni kasema anzeni nyinyi. Kwa sababu alijua angeanza yeye ingebuma. Mungu pale wanadamu wanaposhindwa, Mungu ndio huwa anaingilia kati. Yaani kama wewe unaweza, Mungu hawezi kuweza. Kile ambacho haukiwezi ndio Mungu anaanzia pale. Yule jamaa wakajichanja chanja, hemu piga picha. Ile rigi Elia angeshindwa, ingekuwaje? Kwa wale wenzake ni 400. Nataka nikwambie wangemkata viwembe viwembe. Yaani asingebaki, lakini alimwamini. Kwa sababu una ushindi, kwa sababu una mamlaka. Tatizo la Wakristo hawapendi kuomba, hawaji kwenye ibada, wanakuwa ni maoga maoga, wakiona kipaja kinapita kwa jina la Yesu, yaani wanadili na mambo ya wanyama ndani. Wakiona mende, Baba katika jina la Yesu ninakataa hawa roho ya mende. Mende wana kazi yake. Mende akikosekana nyumbani, acha wewe. Kila kitu kina faida yake. Chawa nayo ina faida. Usione haijaja kwa hasara chawa. Imekuja kwa watu wachafu kukumbusha kwamba kuna kuoga. Ina faida. Inakushtua, oga ndugu yangu, oga. Ndio maana ipo chawa. Na kunguni nayo imekuja kwa faida yake. Haijakaa kama haina faida mle ndani, ina faida yake. Maana yake anakuambia hivi, mwanamke usafi. Inakukumbusha kufanya usafi vunguni. Tatizo haufanyi usafi. Kitanda haujakigeuza miaka 5 mpaka kunguni, umenunua madawa na madawa, utamwaga maji ya upako hayatakusaidia. Wewe toa vitu vyote, fanya usafi. Haleluya. Kila kitu kina faida yake, usikichukie. Mende ina faida ndani mwako. Panya ina faida ndani mwako. Inakukumbusha kwamba usitunze vitu ovyo ovyo, sisi tumo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata walio na mba, mba zina faida zake. Ukiona mtu ana mba unajua kabisa huyu hazioshi. Inakutaka ununue shampoo. Haleluya. Inakukumbusha. Yaani mba inataka ikutoe kwenye umaskini, ikuweke level ya juu. Sasa kuna wengine hawataki kutolewa chini, wanataka wabaki kwenye chini kila siku tu. Mamba ni mengi, nunua shampoo. Haleluya. Yaani watu hawataki kutoka, yaani mpaka mba. Mungu atusaidie. Pamoja na ishara zote hizo, lakini bado hujaelewa. Mpaka mimi nashangaa. Yaani Bwana ametupa ishara zote za mwanadamu zimo, zinatukumbusha, lakini watu hawaelewi. Kwa sababu gani? Ukiambiwa Roho Mtakatifu akwambie na kumsikia ni vigumu. Ametupa vijidudududu hivi ili vitushitue. Haleluya. Kwa hiyo mtu wa Mungu lazima uwe na mamlaka ya kusema Mungu amenipa ushindi. Hauwezi ukanyanyasika. Yesu ametupa alipofufuka. Biblia inasema miamba ilipasuka. Chochote kile ambacho kilichokuwemo kilipasuka. Alafu Biblia inasema Yesu alipofufuka ikafufua na watu wengine, ikatoka. Alitoka na miili ya watu. Maana yake nini? Unapotoka na wewe watoe watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ukibarikiwa acha na wenzako wabarikiwe. Haleluya. Wakibarikiwa, kwa mfano wewe umebarikiwa, acha na wengine wabarikiwe, ndugu zako wabarikiwe, kanisa lako libarikiwe. Sasa wewe umebarikiwa, kanisa halijabarikiwa, yaani ni waajabu. Haleluya. Yaani mtu akibarikiwa, kama mtu amebarikiwa, Familia yake inabarikiwa, kanisa lake linabarikiwa, na Mungu wake fanyeje? Anabarikiwa. Kwa hiyo unazo funguo ya kufungua kitu chochote. Yaani kitu chochote ukisema kinatokea. Shida yako hauwezi kusema. Unaweza kusema mambo mengine lakini hauwezi kusema mambo yako. Haleluya. Jambo la pili, mambo ambayo Yesu anafanya anapofufuka. Jambo la pili, utukufu wa Mungu unakuwa nawe. Utukufu wa Mungu. Yohana 17:22. Utukufu wa Mungu unakuwa juu yako. Kuna utukufu ambao tuliupoteza. Ukisoma habari ya Warumi 3:23, Biblia inasema watu wote wamepungukiwa na utukufu wa Bwana. Maana yake wametenda dhambi. Utukufu uliondoka, ulikuwa haupo. Kwa hiyo Yesu anapofufuka, utukufu wa Mungu unarudi, ibada zinarudi, kila kitu. Manake robo mwaka huu, robo nyingine inakukumbusha, inakwambia tia nia, uwe mtu wa ibada. Yohana 17:22.
Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
Yes. Unaona utukufu ametupa Bwana. Utukufu ametupa ili tuwe na umoja. Utukufu mwanadamu aliondolewa pale katika bustani ya Edeni. Kwa hiyo Yesu ametupa utukufu wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anapofufuka anatupa sisi utukufu. Utukufu wa aina yake. Anatupa kuyashinda yale ambayo tumeyashinda. Jambo la tatu tunasema anatupa msamaha wa dhambi. Yesu anapofufuka anatupa uwezo wa kuomba msamaha, kuomba radhi. Kwa hiyo Yesu anapofufuka, katika hayo mambo matatu, jambo la mwisho, unatupa msamaha wa dhambi. Anatupa msamaha wa dhambi. Kwa hiyo hata kama dhambi zako ni za aina gani, hata kama dhambi ulizozifanya, sikilizeni niwaambie, dhambi uliyoifanya ni ndogo sana. Usionewe, usijiumize. Tatizo ya watu unakuta wana dhambi, ndio maana hawawezi hata kuomba. Akiomba kidogo tu kizambi kinani kimekuja, kiskrini cha dhambi kinakuja kale, kinakuja kile kiskrini cha ulifanya hivi jana, ulifanya hivi. Yesu Kristo ametupa uhakika wa kusamehewa. Biblia inasema anatusamehe kama jinsi ilivyo magharibi na mashariki zilivyo mbali. Na amesema anatusamehe yeye kama wingu zito. Na anapotusamehe Yesu anasahau. Sasa kuna watu hawawezi kujisamehe wao. Hawezi kabisa kujisamehe yeye kama yeye. Kuna watu wamekaa na vitu moyoni. Pasaka hii unatakiwa uvitoe. Kwa sababu Yesu anatupa uwezo wa kutusamehe sisi dhambi. Anapofufuka anakuhakikishia kuziacha dhambi. Dhambi aina yoyote. Jamaa mmoja alikuwa anafanya kazi kwa mzungu. Ni story ya muda kidogo. Yule jamaa anafanya kazi kwa mzungu. Alikuwa ni mfanyakazi mzuri sana. Anafanya kazi kwa ustadi zaidi. Sasa siku moja katika kufanya kazi, kwa sababu yeye alikuwa ana mabata, anasimamia wale mabata wa nje wale. Anasimamia wanyama pale nje. Na mwenzake alikuwa ni kaka wa jikoni. Siku moja bila kujua, sijui amerusha, si unajua bata wenyewe hao, akampiga kwenye kichwa akafa. Akamchukua akaenda kumzika. Mwenzie akamuona akasema, leo naenda kumwambia mzungu.
Yaani umeua bata wake ambaye bata ambaye aliyekuwa anampenda umemuua. Nataka nikwambie, naenda kumwambia. Si unajuaga wanaotishiaga. Akasogea, naenda kumwambia, we njoo njoo njoo. Akamwambia sikiliza. Sasa kifuatacho sikiliza. Tukubaliane. Kazi zangu zote za jikoni huo unazifanya wewe. Akasema sawa. Yule kijana akaanza kujiumiza. Anafanya kazi za jikoni, anafanya kazi za jikoni, anafanya kazi za jikoni. Lakini baadaye akasema akiamka saa 11 manake kazi ni nyingi, afanye za kwake na afanye za mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye, baada ya miezi kadhaa kupita, akajiuliza akasema, jamani, kwa nini mimi nisiende kwa mzungu nikamuomba msamaha? Kama kufukuzwa kazi, si nifukuzwe? Jamaa akaenda kwa mzungu bwana. Ameenda amepiga magoti. Mzungu alikuwa anakaa gorofani. Anapiga magoti akasema, mzungu naomba unisamehe. Yule bata unayempenda nimemuua. Mzungu akasema, aka mimi nilikuwa niko gorofani hapa. Nimekuona umezika pale. Yaani nimekuona umemzika pale. Mimi nilijua kijana wangu utakuja tuyajenge. Yeye mwenyewe akashangaa. Akasema mimi nimekusamehe, yaani nimekusamehe zamani tangia siku zile umeua na nimeona. Sasa vipi? Wewe najua utendaji wako wa kazi ni mzuri. Yule kijana akatoka pale akawa na furaha sana. Sasa yule wa jikoni alipotoka tu ajui kinachoendelea, akasema wewe dogo, ingia jikoni. Anamwangalia. Akasema wewe acha ujinga, mimi siingii bwana. Ingia, ingia, ingia jikoni. Mimi siingii. Naenda kwa mzungu. Kila akienda asema nenda. Hii. Mbona leo mbona imegoma hii? Naenda ujue, anasogea mpaka mlangoni, anasema nenda. Akasema vipi? Akamwambia nimeenda kwa mzungu. Mzungu kumbe alishanisamehe zamani. Sasa hivi wewe ulikuwa unanitesa bure. Kwa hiyo sasa hivi fanya makazi yako mwenyewe na mimi nifanye ya kwangu mwenyewe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunayafanya Mungu alishakusamehe, lakini bado unayafanya. Shetani anakutesa. Nasema pale ukija kanisa sema sisi mimi hawanipendi. Aka sisi tunakupenda. Haleluya. Tusingekupenda tusingekuandalia hicho kiti. Haleluya. Na kiti chako tunajua kabisa ni kile pale na hawezi kukaa mtu mwingine. Haleluya. Kwani sasa unaanza kuni jamani mimi mchungaji anitembelee. Tunatembelea waongofu wapya. Wewe umekuwa ulipokuwa na shida yako tulidili na ya kwako, ulipopona imeisha. Sasa tunadili ya mgonjwa mwingine aliyoko ICU. Kuna mgonjwa mwingine kuliko ya kwako. Ndio tunayedili naye sasa. Huyo ndio unafika kipindi unamtembelea nyumbani, unamtembelea, unamwambia karibu nyumbani. Ukifika pale, hivi na hivi, mbona hujaja kanisani? Unamsaidia kuosha vyombo, unamsaidia kudeki, unaenda naye. Miezi mitatu alijakuwa tu, achana naye. Unajua ile litoto ili hapana. Haleluya! Miezi mitatu maana yake tunajua umefunguliwa. Kinachokutesa maneno ya watu hawakusemi. Yaani wewe unavyojiona, labda jamani mimi mwembamba hivi, wananisema ni tafasiri yako wewe. Ondoa tafasiri ya kijinga. Haleluya. Yesu amefufuka leo, anataka kwamba uondoe tafasiri ambazo sio za muhimu kwenye maisha yako. Tunapookoka tunakuwa na tafasiri moja ya kwamba hata kama mimi sipendwi, Yesu ananipenda, Yesu ananifia, Yesu amenifia, Yesu ndio kila kitu kwangu. Haleluya. Hata kama baba yangu anipendi, haijalishi kwamba, maana maandiko matakatifu yanasema hata baba yako mama yako anaweza kukusahau, lakini Mungu hawezi kukusahau. Baba yako mbinguni hawezi kukusahau, aliyekuumba hawezi kukusahau, biashara yako haiwezi kusahaulika.
Anaweza kukusahau. Kuna ndugu zangu wengine nikienda wananiambia, hii lau ni wewe. Azee anasogea kwanza. Hebu tembea kidogo. Azee, unafanana na baba yako wewe. Kwa hiyo kama nisingetembea kama baba, amenisahau. Haleluya. Lakini Mungu wetu hatusahau. Baba yetu wa mbinguni hatusahau. Yeye anatukumbuka. Hata nywele ulizo nazo anazijua. Hata nywele ambazo ulizo nazo anazihesabu. Anazijua, na yeye anasema ametuchora kwenye kiganja chake. Yaani Yesu, inawezekana selfie ya kwanza ni ya Mungu kwenye kiganja. Una selfie ya Mungu hapo. Amekuchora kwenye kiganja chake. Ondoa kujidharau. Acha kujidharau. Pendi unakaa kama kayatima. Akana ndugu. Mimi kila mara, ndio maana kuna watu wanakaa kila mara wanasautiana tu. Hey, kaka yangu mimi anijali, dada yangu mimi anijali, anakaa Masoki. Kazi yako ni kuwasotea tu. Angalia yule ana magari. Hata wakujali wewe na wako na watoto wako na mme wako. Kama mme wako hakujali, ndugu yako hakujali, subutu yake. Jijali mwenyewe. Haleluya. Mshukuru Bwana kwa sababu umekuwa, kwa sababu una familia. Acha kunung'unikia ndugu zako ili upate baraka. Anza kujinunukia mwenyewe. Useme Bwana ananipenda, Bwana atanibariki, watoto amenipa, chochote amenipa, kiwanja amenipa. Kifuatacho, una kiwanja, una watoto, una kazi yako. Kifuatacho ni nini? Sikumtumikia Mungu. Sasa unataka nini? Yaani bado tu unatakaga ndugu anipende. Ndugu hawezi kukupenda. Yusufu alijibembeleza sana kwao. Hawakumpenda. Na hakuna sababu. Sasa wewe jipendekeze. Wewe jipendekeze kwa Yesu msalabani. Mwambie Yesu, badilisha maisha yako. Yaani ukimpenda Yesu, Mungu atakuletea watu wenye upendo. Mungu ukimpenda, nataka nikwambie, ukimpenda Yesu atakuletea watu ambao wanakupenda. Nataka ni mimi nimejionea, unapata watu ambao wanakupenda, hata ndugu yako hawezi kukupenda namna hiyo. Yaani mpaka unashangaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpende Yesu ili akuletee watu wanao kupenda. Ukimchukia Yesu anakuletea watu ambao chukia. Tusimame. Mwambie Bwana nibadilishe moyo wangu. Mwambie Bwana badilisha hatima yangu. Mwambie Bwana badilisha hatua zangu. Inataka Bwana ufufue. Mwambie Bwana fufua. Fufua kila kitu ambacho kimekufa. Nisaidie Bwana katika moyo wangu. Nisaidie niwe na moyo wa kusamehe watu wengine. Nisaidie niwe na moyo wa kusamehe watu wengine. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, niambie Bwana, mwambie Bwana nipe moyo wa kusamehe wengine. Raba sata raba baba baba baba. Raba baba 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 seke. Raba shata rama seterebo. Mwambie Bwana nipe moyo wa kusamehe. Nipe moyo wa kusamehe. Achilia, achilia, achilia. Ufufue moyo wako tena. Fufua moyo wako tena. Fufua moyo wako tena. Fufua moyo wako tena. Moyo wako ukafufuliwe. Moyo wako ukafufuliwe. Nia yako ikafufuliwe. Akili yako ikafufuliwe katika jina la Yesu. Raba satara yakapasha teremusa. Raba satara masekere boshete. Rama mama setere moshatara masaka. Rama mama mama setere moshete ramasaka. Nyosha mkono wako juu nikuombe. Rama setere moseke. Rama satara maseke. Bubujika mbele za Bwana, bubujika mbele za Bwana. Mwambie wewe Yesu umekufa kwa ajili yangu. Wewe Yesu umekufa kwa ajili yangu na umefufuka kwa ajili yangu katika jina la Yesu Kristo. Umefufuka ungali hai. Nami Bwana vitu vyangu vikawe hai. Hebu bubujika, bubujika, bubujika. Fungua, fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Fungua Kinywa chako, fungua, fungua kinywa chako katika jina la Yesu Kristo. Kila kitu kikawe hai, kila kitu kikawe hai, kila kitu kikawe hai. Kazi yako ikawe hai, biashara yako ikawe hai, ndoa yako ikawe hai katika jina la Yesu. Rababa sekereboshete rama mama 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 riamoseteremosatapa. Mwambie Bwana iwe hai, iwe hai. Hebu mwambie Bwana iwe hai, kama ni ndoa, kama ni biashara, kama ni watoto, wawe hai, wawe hai, wawe hai, wawe hai katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Iwe hai, iwe hai. Hiyo biashara tunaitamkia leo kuwa hai, hiyo biashara tunaitamkia leo kuwa hai katika jina la Yesu. Hiyo ndoa tunaitamkia leo kuwa hai, hiyo kazi tunaitamkia leo, hao watoto, hiyo mifupa, hiyo miguu, hiyo shingo tunaitamkia kuwa hai. Harabaseke ramashata ramuseke ramashata. Nyosha mkono wako juu, nyamaza. Arabababa. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, tunasihi mkono wako Bwana. Ninaomba Mfalme, chochote kilichokuwa kimekufa kikafufuke kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu Yesu yu hai. Chochote, kama kuna mdhaifu, mdhaifu wa mgongo, mdhaifu wa tumbo, mdhaifu wa kichomi, kwa jina la Yesu mifupa yake ikawe hai, kichwa chake kikawe hai kwa jina la Yesu. Mwenye matatizo ya miguu, hey, rabasataparamaseke ramasataramoshete, anayesumbuliwa miguu, anayesumbuliwa mikono, anayesumbuliwa sikio, kwa jina la Yesu akawe hai, akawe hai, akawe hai, akawe hai, akawe hai, akawe hai kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichokuwa kimekufa kikawe hai. Rabasetiri mushaka, kikawe hai kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini, amen.
Yamemgusa mtu, kwa hiyo akasema ngoja yatolee maelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisiwe msemaji sana, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana mchungaji. Yaani kipindi unahubiri nikaona kama unaniambia mimi. Alafu Roho Mtakatifu akasema ibada isiishe, nibidi niwashirikishe jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kule ninakoishi kuna mdada mmoja waga wanamuogopa sana. Ni mzuri, ni mzuri sana. Mimi nilikuwa siamini. Sasa katika sehemu ninayolala mimi juu chini kuna mtu mwingine pia ameokoka anampenda Yesu, ni rafiki yangu. Sasa siku moja nikamuuliza, hivi kweli huyu ni mchawi? Yule akasema, hata mimi siamini. Nikasema hivi, Nilipokuwa kwenye maombi nikasema kama kweli huyu ni mchawi, leo akipita hapa tulipo sisi, Mungu naomba uniwekee alama, kesho nimjue kama kweli ni mchawi, kwa sababu mimi siamini. Kweli kufika asubuhi yule dada alitoka mapele kama amemwagiwa moto, yani mwili mzima. Na mimi nilisema hivi, niwekee alama kama sio kidonda au mapele, yani sehemu nitakapomuona. Yani ametoka mapele hata kuvaa nguo hawezi. Akaenda hospitali wakamchoma sindano ndani ya wiki mzima. Alafu mimi nikasahau, sijui Mungu alinifanya nikasahau. Wakamwambia asivae kombati, awe tu anakuja hivyo hivyo na vest tu. Ikapita kama wiki, alafu Roho Mtakatifu akanikumbusha, hivyo si uliomba kwamba unataka kumjua mchawi? Nikakumbuka, alafu nikamwonea huruma. Yaani roho ya huruma ya kibinadamu ikaja. Nikamwonea huruma, akasema Mungu kumbe ndo ameharibika hivi, kumbe alikuja kweli. Kwa hiyo anaposema kwamba mchungaji aliposema tumia mamlaka, kweli sisi tuna nguvu na tuna mamlaka. Yaani Yesu kwetu sisi yupo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo nikamwambia Mungu, kwa mateso aliyopata inatosha, naomba umponye. Kuanzia wiki hii yale madonda yameanza kukauka, ameanza kupona. Kwa hiyo tutumie kweli mamlaka yetu, tutembee vizuri na Bwana Yesu. Mbarikiwe.